We are serving the living Lord. We are serving the living Lord. Hallelujah, oh Jesus Christ.
We are praising the living Lord. We are praising the living Lord. We are praising the living Lord. Hallelujah, oh Jesus Christ.
We are praising the living Lord. We are praising the living Lord. We are praising the living Lord. Hallelujah, oh Jesus Christ.
We are serving the living Lord. We are serving the living Lord. We are serving the living Lord. Hallelujah, oh Jesus Christ.
We are serving the living Lord. We are serving the living Lord. We are serving the living Lord. Hallelujah, oh Jesus Christ.
Ha, ha, ha! Asiyekunwa hakuniki, hangekunywa hangekunika. Ndiposa twajizatiti kuepuka kisa hiki. Kwa wakaguzi, walimu, wazazi na nyote mliofika kwa shamra shamra siku ya leo ukumbini, wana class 3 kutoka ABC Imara
Daima.
Tayari kuelimisha na fundisho moja lenye mada
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
He, he, habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. And thereafter arithmetic poem entitled
A King is Born.
Oh yes, a king is born. So sit back, relax, and have a banana smile. Be our guest.
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. Maandiko matakatifu ya Mungu yamegawanywa katika nyakati saba na katika kila wakati. Mungu alimjaribu mtu aone kama atakuwa mtiifu na asiyetenda dhambi na kutenda mema. Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko katika wakati wa sita. Wakati wa kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa haijulikani. Wa pili, wakati wa dhamira. Wa tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Wa nne, wakati wa ahadi. Wa tano, wakati wa torati. Wa sita, wakati wa neema. Wa saba, wakati wa utawala wa Kristo miaka 1000 humu duniani. Wakati ule dhambi ilipokuwa haijulikani, hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu. Amri juu ya mtu ilikuwa asile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. Kosa la mtu, alikula matunda ya mti huo. Hukumu yake, alifukuzwa kutoka katika bustani. Matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo. Fungu za ukariri: Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 17 hadi wa 19. Wakati wa dhamira. Wakati huo ni kutoka kuanguka kwa mwanadamu mpaka dunia ilipoharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwao, Adamu na Hawa walijua mema na mabaya, na kutoka hapo watoto walijua dhambi. Hali ya mtu kujua mema na mabaya. Amri juu ya mtu, alikuwa mwovu na mwenye kiburi. Mafikra ya roho yake yalikuwa maovu kila wakati. Hukumu yake, dunia na vitu vyote viliharibiwa. Fungu za ukariri: Mwanzo mlango wa 7 mstari wa 11 hadi wa 12. Wakati wa utawala wa watu duniani, Mungu aliokoa watu wanane kwa ile gharika, na hao aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu. Wakati huo ni kutoka dunia ilipoharibiwa kwa maji hadi wakati wa kuchafuliwa kwa lugha. Hali ya mtu, alikuwa mtu mtakatifu. Amri Na baadhi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa, na ahadi zingine kwa wana wa Israeli. Ikiwa watakuwa waaminifu na watiifu kwa Mungu, atakuwa Mungu wao, atawalinda, atawazidishia uzao. Lakini waliasi mapenzi ya Mungu na adhabu yao ikawa ni kwenda utumwani huko Misri. Hali ya mtu alikuwa na ahadi kwamba nchi yote itakuwa yake. Amri juu ya mtu kudumu mahali ambapo Mungu alimwamuru. Kosa la mtu alikosa kukaa mahali pale alipoamriwa na akaenda Misri. Hukumu yake, aliteswa na mfalme wa Misri. Fungu za ukariri: Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 2 hadi wa 5. Wakati wa Torati. Kwa ajili ya neema ya Mungu aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa na akawapeleka katika jangwa la Sinai na akawapa zile amri, lakini hawakumtii Mungu ili wakae kwa neema, bali wakajibu upesi, wakasema chochote Mungu atakachotuamuru tutafanya. Na tukisoma matendo yao tunaona walikosa kumtii Mungu na aliwahukumu. Hali ya mtu alikuwa akilindwa na Mungu. Amri juu ya mtu kusikia sauti yake Mungu na kutenda amri zake. Kosa la mtu kumsulubisha Yesu. Hukumu yake, shida nyingi zilikuwa juu yake. Fungu za ukariri: Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 14 hadi wa 15. Wakati wa neema. Wakati huo ulianzishwa na kifo cha Yesu Kristo. Wakati huo ni wakati wa neema ya Mungu ambao watu wanapewa haki yake bure, wokovu mkamilifu na wa milele. Neema hii ni kwa Wayahudi na watu wa mataifa na inapatikana kwa imani pekee. Hali ya mtu ni mwovu machoni pa Mungu. Amri juu ya mtu kumwamini Yesu. Kosa la mtu watakuwa vile walivyokuwa wakati wa Nuhu. Hukumu yake hataharibiwa. Jambo la kwanza katika mambo ya kumaliza wakati huu itakuwa ni kushuka kwa Bwana Yesu kuwachukua Wakristo. Fungu za ukariri: Luka mlango wa 19 mstari wa 12 hadi wa 23 na Mathayo mlango wa 24 mstari wa 37 hadi wa 39. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Amina.
Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord. Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord.
Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord.
Unless you are born again,
You never see the kingdom of the Lord.
Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord. Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord.
Unless you are born again, you never see the kingdom of the Lord.
Unless you are born again, we never see the kingdom of the Lord.
Our King is born. An angel was sent to Nazareth he went. To a virgin he came. Mary was a beautiful name. The angel brought good news from the Lord of heavens that she will bear a son. Wonderful be the son. Mary wondered how she would bear a son now, for she was a virgin. She did not know a man. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. The lonely Mary conceived, though no man was involved. It was by the Holy Spirit, no sin did she commit. Joseph was told in a dream not to abandon his dream, because she was pure, she was innocent for sure. Joseph Believe it, believe without a doubt. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. The family attended the census as ordered by Augustus. Bethlehem, unusually crowded, guests flocked the city. In the process came the hour the virgin got into labor. No single room was found, no space was found. The only space was in the shed, and in the shed they were contented. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Dozens of shepherds wandering in the field. To them an angel appeared, good news he delivered. That a child is born, a unique child born. The shepherds immediately left, they didn't hesitate. They found the baby, they saw Mary and Happy, and the child laid in a manger, the child is a game changer. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Wise men from the east came with their best. They were led by a star, not even Herod could scare. They delivered their presents, gold for the mighty king, frankincense for the high priest, and myrrh for anointing. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Friends, flee the doom, creating you a room for Jesus to be born, that you may get salvation. Open up your hearts and all your sins cast. To him draw closer, and you won't be a loser. Join in the celebration, the baby shower is on. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Memory verse, Luke chapter 2 verse 30 to 31. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all nations. Amen.
Amezaliwa,
Amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, amezaliwa.
Nasi tujitoe,
Tukae pamoja na Yesu wa milele wa ulimwengu.
Amezaliwa,
Amezaliwa Mwokozi wa ulimwengu, amezaliwa.
Nasi tujitoe,
Tukae pamoja na Yesu wa milele wa ulimwengu.
Kwa wakaguzi, wahubiri, viongozi na wote waliofika hapo kwa jumla. Iliyo mbele yenu ni darasa la tatu kutoka huko Abacha Katuluni, tayari kuwaletea habari juu ya
habari ya nyakati katika chuo cha Mungu.
Kwa hivyo karibuni.
Habari ya nyakati katika chuo cha Mungu. Maandiko matakatifu ya Mungu yamegawanywa katika nyakati saba, na katika kila wakati Mungu alimjaribu mtu aone kama atakuwa mtiifu na asiyetenda dhambi na kutenda mema. Nyakati tano zimekwisha na sasa tuko katika wakati wa sita. Kwanza, wakati ule dhambi ilipokuwa haijulikani. Pili, wakati wa dhamira. Tatu, wakati wa utawala wa watu duniani. Nne, wakati wa ahadi. Tano, wakati wa torati. Sita, wakati wa neema. Saba, wakati wa utawala wa Kristo miaka 1000 duniani. Wakati ule dhambi ilipokuwa haijulikani. A, hali ya mtu alikuwa mfano wa Mungu. B, amri juu ya mtu ilikuwa asile matunda ya mti wa kujua mema na mabaya. C, kosa la mtu alikula matunda ya mti huo. D, hukumu ya mtu alifukuzwa kutoka katika bustani. E, matokeo, laana na kifo zilikuwa kwa ajili ya kosa hilo. Fungu za kukariri: Mwanzo sura ya 3 mstari wa 11 19. Wakati wa Adamu, wakati wote kutoka kuanguka kwa mwanadamu mpaka dunia ilipoharibiwa kwa maji. Kwa ajili ya kuanguka kwao, Adamu na Hawa walijua mema na mabaya, na kutoka hapo wote walijua dhambi. A, hali ya mtu kujua mema na mabaya. B, amri juu ya mtu alikuwa mwovu na mwenye kiburi. Mafikra ya roho yake yalikuwa maovu kila wakati. C, hukumu ya mtu dunia na vitu vyote viliharibiwa. Fungu za kukariri: Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi 12. Wakati wa utawala wa watu duniani, Mungu aliwaokoa watu wanane kwa ile gharika, nao aliwapa uwezo wa kutawala nchi takatifu. Wakati huo ni kutoka dunia ilipoharibiwa kwa maji hadi wakati wa kuchaguliwa kwa Luther. A, hali ya mtu alikuwa mtu mtakatifu.
Amri juu ya mtu, tawala juu ya dunia. Cha, kosa la mtu, kukosa kumtii Mungu. Da, hukumu ya mtu, walichafuliwa lugha yao. Fungu za kukariri. Mwanzo sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Wakati wa ahadi. Katika waliotawanywa, Mungu alimwita mtu mmoja Ibrahimu na akafanya agano naye, na baadhi ya ahadi alizopewa zilikuwa za neema kabisa. Ahadi zingine kwa wana wa Israeli, ikiwa watakuwa waaminifu na watiifu kwa Mungu, atakuwa Mungu wao, atawalinda, atawazidishia uzao. Lakini waliasi mapenzi ya Mungu na adhabu yake ikawa ni kwenda utumwani kwa Misri. Hali ya mtu alikuwa na ahadi kwamba nchi yote itakuwa yake. Amri juu ya mtu, kudumu mahali ambapo Mungu alimwamuru. Cha, kosa la mtu, alikosa kukaa mahali pale alipoamriwa na akaenda Misri. Da, hukumu ya mtu, aliteswa na mfalme wa Misri. Fungu za kukariri. Mwanzo sura ya 16 mstari wa 10 hadi wa 5. Wakati wa Torati, kwa ajili ya neema ya Mungu aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa na kuwapeleka katika jangwa la Sinai kuwapa zile amri. Lakini hawakutii Mungu ili wakae kwa neema, bali wakajibu upesi, wakasema chochote Mungu atakachoamuru tutafanya. Kusoma Matendo ya Watu, maana walikosa kumtii Mungu na aliwahukumu. Hali ya mtu alikuwa akilindwa na Mungu. Ba, amri juu ya mtu, sikia sauti yake Mungu na kutenda amri zake. Cha, kosa la mtu, kutotii amri za Mungu. Da, hukumu ya mtu, shida nyingi zilikuwa juu yao. Fungu za kukariri. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 14 hadi 15. Wakati wa neema, wakati ulianzishwa na kifo cha Yesu Kristo. Wakati huo ni wakati wa neema ya Mungu ambao watu wanapewa haki yake bure, wokovu mkamilifu na wa milele. Neema hii ni kwa Wayahudi na watu wa mataifa na inapatikana kwa imani pekee. Hali ya mtu, wokovu machoni pa Mungu. Ba, amri juu ya mtu, atakuwa vile alivyokuwa wakati wa Nuhu. Sa, hukumu ya mtu, ataharibiwa. Fungu za kukariri. Mathayo Mtakatifu sura ya 24 mstari wa 37 hadi 39.
Poem.
Entitled A King is Born by Peter J.L. An angel was sent to Nazareth he went. To a virgin he came. Mary was a beautiful name. The angel brought good news from the Lord of heaven that she would bear a son. Wonderful would be the son. Mary wondered how she would bear a son now, for she was a virgin. She did not know a man. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Then lowly Mary conceived, though no man was involved. It was by the Holy Spirit, no sin did she commit. Joseph was told in a dream not to abandon his them, because she was poor, she was innocent for sure. Joseph believed it, believed without a doubt. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. The family attended the census as ordered by Augustus. Bethlehem unusually crowded, guests flocked the city. In the process came the hour, the virgin got into labor. No single room was found, no space was found. The only space was in a shed, and in the shed they were contented. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Dozens of shepherds wandering in the fields. To them an angel appeared. Good news he delivered, that a child is born, a unique child born. The shepherds immediately left. They didn't hesitate. They found the baby. They saw Mary and happy, and the child laid in a manger. The child game changer. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Wise men from the east came with their best. They were led by a star, not even Herod with fear. They delivered their presents. Gold for the mighty king, frankincense for the high priest, and myrrh for the anointed. Wow! Let us rejoice now, for a king is born. Friend, leave the gloom, create in you a room for Jesus to be born, that you may get salvation. Open up your heart and all your sins cast. To him draw closer, and you won't be a loser. Join in the celebration, the baby shower is on.
Wow, let us rejoice now, for a king is born. Memory verse, Luke chapter 2, verse 30 to 31. For my eyes have seen your salvation, which you have prepared in the sight of all nations.
Tunaingia kwa shangwe. Tunaingia kwa shangwe. Tunaingia kwa furaha. Twaona nyuso zenu zina amani ya Bwana. Tunaingia kwa shangwe.
Tunaingia kwa shangwe. Tunaingia.
Wanapoondoka katika hiyo miondoko na.